Kampuni ya Royal Media Services imekita kambi katika kaunti ya Kisumu kwa shamrashamra za maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa kituo cha televisheni cha Ramogi TV. Kituo hiki hupeperusha matangazo kwa lugha ya Dholuo. Steve Shitera yuko Kisumu, ameandaa taarifa ifuatayo.
Watangazaji wa Ramogi TV walipokelewa kwa mbwembwe jijini Kisumu na watazamaji wa kituo hiki kinachoeneza mizizi yake kwa haraka sana eneo la Nyanza na taifa kwa jumla.
Ni kitu lazima ukianza kufanya uifuatilie kwa makini. So Ramogi TV itakuwa itaweka hafla kama hii kila miezi 3.
The technology and the production and the marketing, all the team are here to support our sister station Ramogi.
Kampuni ya Royal Media imeshirikiana na mashirika mbalimbali eneo la Nyanza kutoa huduma kwa wakazi. Leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, huduma za afya zilitolewa katika shule ya msingi ya Victoria ambapo zaidi ya watu 1000 walipata matibabu bure bilashi.
Those that are visiting this event are very grateful. They are satisfied with the activities that are taking place, including cancer screening.
Na mimi nimefurahi sana na Ramogi TV kusikia maisha yetu, kwanza kwa pande ya daktari. Shauri mimi kama Jane Odhiambo nilikuwa positive mwaka ya 95 na bado ninaendelea.
As we commemorate various health event days or calendar days, we can always serve the people with various services.
Vipindi vya Ramogi TV kama vile Penj Laktar na Mbak Ndalo vitapeperushwa moja kwa moja kwa siku 3 kutoka jiji la Ziwa Victoria. Watangazaji wa Ramogi wakitangamana na mashabiki wa kituo hiki.
Inatoa mafundisho muhimu sana kwa wananchi. Penji Laktar, uliza madaktari. Tapki ni comedy. Nyako Chia ni comedy. Na mimi pia ni Professor Nyalorebo.
Ramogi TV ni mojawapo ya vituo vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services ambavyo vinawagusa Wakenya kwa njia mbalimbali kote nchini. Ikiadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa, Ramogi TV imeamua kurejesha huduma nyumbani, na kama wasemavyo, mcheza kwao hutunzwa. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kisumu.
Happy birthday, dear Ramogi.